Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Ongea basi mwanangu. Ongea na ama, ongea na ama.
Hamo. Mzee baba. Ya. Harmonize.
Tembea hivi.
Ya. Oya, check. Ya, hapa sasa tunataka tumcheki bwana Hamo, au sio? Harmonize anashuka kwenye ndinga lake moja akiwa na mama, au sio? Ya. Ya, tunataka tuangalie vitu gani leo hii atatueleza Harmonize kuja kumzungumzia dada Wolper hapa kwenye happy birthday yake nini. Ya, tumsikilize Hamo atueleza nini. Ya, bado tunasubiria Harmonize aweze kushuka tuweze kuzungumza naye mawili matatu.
Njoo. Sababu ama
What's up? Harmonize inakuwaje mzee? Hamo,
All right. You want to say something, bro? Yes.
Once again.
Hata maswali kidogo jamani.
Hata kidogo tu HARMONIZE. Maswali kidogo. Yeah.
Kidogo nani?
Amo. HARMONIZE, mambo vipi bro?
Umeachia Paranawe leo pamoja wewe na Rayvanny, tukashuhudia kwamba Sarah akiwa anacheza.
Yeah. Yeah.
Then tumeona kwamba penzi kama limerejea, watu waliona penzi limefifia. Why umeamua kufanya hivyo nao na sources za nyuma?
The thing is watu wanashindwa kuelewa kuna HARMONIZE alafu kuna Rajabu. Rajabu anaishi maisha ya kawaida, anaishi maisha yake, lakini HARMONIZE ni entertainer.
Mike mna
So I had a long year. Mwaka huu ulikuwa ni, naweza nikasema ni mzuri, lakini pia ulikuwa ni mzito kwa sababu nilikuwa najaribu tu kuprove wrong, kufanya kazi kwa bidii, kuonyesha watu kiasi gani niko talented na Mwenyezi Mungu pia kanijalia. So sikutaka watu kuinterfere sana kuzungumzia mahusiano yangu, nataka tu watu focus na muziki wangu, lakini me with my baby we just cool. So tulikuwa tunaishi tu pamoja vizuri, vitu kama hivyo, lakini sikutaka kuweka sana muda wote labda niko na mpenzi wangu hivi na hivi, kwa sababu sometimes ni kitu kizuri kushow love, but muda mwingine inafanya mtu aone kama wewe naye muda wote ni mapenzi tu. So just to make kuwafanya tu watu concentrate na muziki wangu na kunisupport na vitu kama hivyo. That's what's the plan.
Watu wanaamini kwamba Sarah alikuwa na tatizo na WOLPER na leo tunashuhudia Sarah anakuja kumsupport WOLPER. Umetumia nguvu gani kumconvince Sarah aje leo kwa WOLPER kwenye birthday yake?
No, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Baby hana tatizo lolote na Jackie. Maybe uko na tatizo ingekuwa ni mimi. Lakini mimi pia sina tatizo na Jackie. Alafu pia sisi ni binadamu, unajua? Alafu wakati tunakuwa, unajua sometimes mwanzo unakuwaga hiyo fresh, inakuwaga hivyo automatically. Ukishachana na mtu unajiona kama wewe ndio uko kwenye right way. Wewe unajiona kuwa uko sahihi, mwenzio hakuwa sahihi. So inafika wakati unaona kama hasa hata kama mimi nilikuwa niko sahihi, yeye yuko sahihi, lakini ishapita. Cha maajabu sio ishapita. So sidhani kama kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba, kuendelea kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba. So vimepita, tuachana navyo. Mwanzo kwa tumemaindiana kwamba unajua hivi na hivi na hivi. So wakuwa na tatizo sio Sarah, inatakiwa mimi ndio na tatizo. Lakini kama mimi sina tatizo, Sarah hawezi kuwa na tatizo kwa sababu mimi nilivyokuwa wakati niko na Sarah. Kwa hivyo vitu vishapita tayari na sio vitu vizuri kuvizungumzia kwa sababu mimi najisikia vibaya. Unajua lazima na dalili dalili chembe chembe za wivu pia.
Sawa, ulitumia muda gani HARMONIZE?
Kuna kipindi hapa tuliona kuna picha.
Ulitumia muda gani kumconvince aelewe kwamba this time unatakiwa kuweka mbali sana mahusiano yenu kwa mitandao ya kijamii, lakini kupush muziki wake peke yake, kwa sababu alikuwa anaonekana ana wivu sana, sometimes ana comment sehemu ambazo zilikuwa ni so necessary kwako wewe kupost.
Unajua sometimes inakuwa ni ngumu mtu kuelewa kwamba naishi na mtu wa aina gani. Unaona eh? Mwanzo inakuwa hivyo. So nafika wakati unajua kabisa kwamba okay, kumbe mwanaume wangu ni mtu wa aina hii. Mimi ni mwanamuziki, ni entertainer pia. So ikafika tu wakati akajua kwamba okay, kumbe natakiwa niishi hivi na mwanaume wangu. So nadhani tukaelewana na maisha yakaendelea. So sikutumia nguvu, nijaribu tu kumle. No, no, no. She's not ready.
Sarah, there is a period that, like, it's a question that, okay, you can answer.
She's not ready. She's not ready. If you wanna ask anything, just ask me.
Okay, there is a period that we saw some pictures on the internet that she was pregnant, but right now we can see her clearly that she's not pregnant.
Yeah.
What's up with that?
Yeah, she's not pregnant. She's not pregnant. Haikuwa ni ujauzito. Unajua watu tunajua tena wabongo. Tatizo bando letu je tunanunua kwa bei rahisi. She's not pregnant. Akiwa unajua kila kitu ni mipango. Ikifika wakati wa Sarah kuwa pregnant, atakuwa pregnant, mimi nitasema na yeye mwenyewe atasema, na unajua ujauzito rudi nyuma, unaendaga mbele tu. So ikifika wakati huo pia, ikifika mtaona, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatoa baraka zake.
Sawa. Mwanza ilifungiwa kwa sababu haikupita BASATA na wakadai kuwa mashairi yao hayakupita hapo. Vipi kuhusiana na Paranoia?
I'm sorry to say that, but mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwangu, na nimekuwa kila mara nikiwa nafanya nyimbo watu wanapokea kwa mapenzi mazuri sana. Nadhani mimi sitaki tu zitokea ndogo, lakini Mwanza sasa haikuwa, naweza nikasema kwa mtazamo wangu, naweza nikasema haikuwa nyimbo ya kufungiwa, lakini lazima tuheshimu sheria na taratibu za nchi, ndio hivyo tukubaliana na hali halisi ilivyo. But namshukuru Mwenyezi Mungu, Paranoia imepokelewa vizuri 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 sana, and the last thing, video iko ready, so anytime kuanzia sasa hivi tutakutana nayo. Thank you.
Imepita BASATA ile.
Swali la mwisho.
I appreciate that. I appreciate
HARMONIZE, swali la mwisho mzee. Tulikuwa kidogo kwenye hali ngumu Ya kujaribu kuseti kuweza kupata mawili matatu ya Harmonize hapa na Sarah, lakini tumejitahidi vile vile kadri ya uwezo wetu tunaoweza ili tuweze kukuletea taarifa zinazoendelea kutufikia ndani ya happy birthday ya Jackie hapa. Harmonize amefika na ameingia ndani na Sarah, tunaendelea kusubiria Nasib Abdul Diamond Platnumz naye yuko njiani anakuja, tuendelee kupata mengi zaidi. Usitoke katika televisheni yako ya Kaskazini Mix ili uendelee kupata maupdate kibao kibao yanayoendelea kutrendi ndani ya birthday ya Jackie, but this time Maisha Club. Ni mimi mtangazaji wako wa kuitwa Maka Famu wa Fundi, nafunga hivyo interview bila ukorofi wote. Usiache kusubscribe na kugusa notification bell ili uwe wa kwanza kupata maupdate. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia Kaskazini Mix. Don't shows.